Baba Nyirenda alibahatika kuwa na karama na mapaji mbalimbali katika maisha yake. Alipewa kipaji cha akili ambacho alikitumia sana kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania. Alibahatika kuzifahamu lugha za kimataifa kwa ufasaha kabisa. Alipokuwa akizungumza Umombo, watu walishika tama. Alipogeuza kibao na kutamba kwa lugha ya Kifaransa, utadhani alizaliwa mjini Paris nchini Ufaransa. Kwake lugha ya Kijerumani ilikuwa ni sawa na maji kwa gilasi. Alipiga michapo hadi Wajerumani wakasimama dede. Kilatini ilikuwa ni lugha ya majigambo kwa wasomi wenzake, lakini kwa akina Yahe pango pakavotia mchuzi. Alimung'unya Kiswahili barabara. Alipenda sana ustawi na maendeleo ya vijana wengi.
Ninaogopa kuongea kwa sababu tayari nilichoongea kule kanisani kimeanza kufasiriwa vibaya. Mimi nilizungumzia juu ya kuelewa jambo kusudi uweze kujieleza kuliko kufuata tu hivi hivi, ni ushirikina. Basi kuonekana nimezungumza juu ya uchawi. Sasa tafsiri hii ilinifanya nikumbuke tafsiri nyingine mbaya ama jibu mbaya alilopewa mzungu mmoja. Alikuwa na kanyani kake, basi akapita kwa Mswahili mmoja alikuwa anauza ndizi zake, kale kanyani kakara zile ndizi. Basi yule aliposhtuka mwenye ndizi zake akamuuliza, bwana vipi? Sasa huyu si ndugu yenu huyu, amekuwa ndugu yenu nyani. Basi bwana mzungu yule alipoondoka kidogo, sasa alikwenda wapi? Kurudi pale kanyani kale kamekufa, kameuawa. Akauliza, nyani ameua nani? Sasa haya kuhusu mambo ya kifamilia haya.
Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Kanisa linaamini na kutumaini kwa uthabiti kabisa kama vile Kristo Yesu alivyofufuka kweli kutoka wafu na anaishi, vivyo hivyo wenye haki baada ya kifo chao wataishi daima na Kristo Yesu mfufuka, naye atawafufua siku ya mwisho. Ufufuko wa waamini ni kazi ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Neno mwili linamwelezea mtu katika hali yake ya udhaifu, yaani kifo. Mfu na marehemu ni maneno mawili tunayoyatumia kumwita mtu aliyekufa na mwili wake unaitwa maiti. Mfu ni jina la heshima kwa mtu aliyekufa. Kumbe neno marehemu linatokana na rehema, huruma, linamaanisha mtu aliyerehemiwa au kuhurumiwa. Ndugu zangu, kifo ni kizungumkuti. Binadamu anayehangaikia sana maisha yake, lakini mwisho wa pilika pilika zote hizi patashika nguo kuchanika, anaona uhai wake unagota na kufikia hatima. Ama kweli asiyejua kifo aangalie kaburi. Kwa hiyo kutokana na akili zake binadamu daima amejiuliza kulikoni maisha ya gote wakati bado kuna matumaini ya kuendelea kuishi. Ama kweli binadamu anao ugonjwa wa kusahau. Binadamu anashindwa kukumbuka kuwa akitaka kuwa na maisha ya kiutu hana budi kuikabili pia hatima yake, yaani kuyafuatilia maisha yake na kuyafikiria hatima yake kutoka pale anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Bila hivyo maisha yanakosa maana na matumaini, na mtu anaishia kuhangaika mambo yanapomwendea kombo. Ndivyo inavyokuwa pale kifo kinapokubana kwenye kona hadi usijue mahali pa kukimbilia, unabaki kuhaha kama ngiri aliyezingirwa na mbwa pamoja na wawindaji. Hapo unamwona Mkristo anashika moyo, anahangaika kumwomba Mwenyezi Mungu na watakatifu ili wairushie mbele mihadi ya kifo, yaani kifo kisogezwe mbele. Ndivyo walivyofanya Marta na Maria walipomwijia juu Bwana Yesu, kwa sababu hakukizuia kifo kumfika kaka yao Lazaro. Kumbe wasijue kwamba Yesu hakufika duniani kuyaendeleza maisha ya kibiolojia, bali kushinda dhambi na mauti. Binadamu, kumbuka wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, na wakati wa kutia udongo kaburini kwa marehemu, wakati wa mazishi, kiongozi wa ibada anasema, binadamu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Fikra hii ni nzuri, lakini haieleweki, yaani haileti matumaini, kwani tunaendelea kujisikia bado gizani mwa ulimwengu huu kama mtuhumiwa anayesota lumande. Kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, mateso na kifo vimepata maana na mwanga mpya. Hii ni tafakari ya kina juu ya fumbo la kifo iliyowahi kutolewa na abate mstaafu Alkwini Maurus Nyirenda OSB aliyefariki dunia tarehe 4 Aprili 2020 na kuzikwa tarehe 8 Aprili 2020 katika ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na Askofu Alfred Leonard Maluma wa jimbo Katoliki la Njombe na mahubiri kutolewa na Askofu Mkuu Damian Dennis Dalu wa jimbo kuu la Songea nchini Tanzania.
Askofu Mkuu Dallo amewakumbusha waamini kwamba hapa duniani wao ni wasafiri tu na wala hawana muda mrefu wa kuishi. Hivyo wanapaswa kukita maisha yao katika haki na kila mtu akijitahidi kutekeleza dhamana na wito wake ili kusudi la Mwenyezi Mungu liweze kutimia katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ajitahidi kujishikamanisha na kuambatana na Mwenyezi Mungu katika hija ya maisha yake hapa duniani kwa kutenda mema ili hatimaye aweze kufika mbinguni. Maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu kwa Abate mstaafu Nyirenda ni zawadi kubwa kutokana na huduma yake kwa watu wa Mungu. Kwa hakika maisha ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu na yanapata maana zaidi ikiwa kama yanamwilishwa katika huduma makini kwa Mungu na jirani. Kwa maana hakuna mtu anaishi kwa ajili yake binafsi, na kama anaishi, anaishi kwa ajili ya Bwana, na wanapoitupa dunia mkono bado wanaendelea kuwa ni mali ya Bwana. Kuna umuhimu kwa waamini kujiandaa kikamilifu ili kukabiliana na fumbo la kifo. Waamini wasikubali kuelemewa wala kumezwa na malimwengu. Watu wa Mungu wajitahidi kupamba maisha yao kwa fadhila na karama mbalimbali kama vile huruma, upendo, ukarimu, utu wema na usafi wa moyo. Abate mstaafu Alkwini Maurus Nyirenda amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 67 ya kuzaliwa, miaka 40 ya nadhiri za daima, miaka 33 ya daraja takatifu ya upadre. Abate mstaafu Alkwini Maurus Nyirenda alizaliwa tarehe 9 Oktoba 1952. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, kunako mwaka 1987 akapewa daraja takatifu ya upadre. Kati ya mwaka 1991 hadi mwaka 1993 alipelekwa Roma ili kujiendeleza zaidi na masomo, na aliporejea nchini Tanzania akapewa dhamana ya malezi kwa ajili ya watawa wenzake. Tarehe 2 Januari 1994 akateuliwa kuongoza monasteri ya Hanga, jimbo kuu la Songea, kazi ambayo ameitumikia kwa muda wa miaka 9 hadi mwaka 2004 alipong'atuka kutoka madarakani. Baada ya kung'atuka, alitumwa kwenda Roma kuwa mshauri wa wanafunzi katika taasisi ya kipapa ya liturujia, chuo kikuu cha Mtakatifu Anselm. Akiwa chuoni hapo alijiendeleza na kuhitimu masomo yake hapo tarehe 3 Mei 2028. Abate mstaafu Alkwini Nyirenda alikuwa ni mchangiaji sana wa tafakari na makala mbalimbali za maisha ya kiroho na kiutu kwenye viunga vya redio Vatikani. Jopo la majaalimu likampongeza kwa kazi nzuri ambayo imejikita zaidi katika ushuhuda endelevu wa kimisionari unaotolewa na monasteri ya Hanga kama mahali mwafaka pa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Hii ni sehemu ya mchakato wa mwendelezo wa utume na umisionari wa kanisa unaobubujika kutoka katika fumbo la Utatu Mtakatifu, kielelezo cha upendo wa Mungu kwa waja wake. Hii ni jumuiya inayojikita katika huduma makini kama kielelezo cha imani tendaji. Watawa wameitwa na wanatumwa kutangaza na kushuhudia fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu. Kwa mtindo wake wa maisha, jumuiya inakuwa ni mahali pa majadiliano, utamadunisho na huduma makini kwa watu wa Mungu. Sheria ya Mtakatifu Benedikto imekuwa ni nguzo na mhimili mkuu wa ushuhuda kama sehemu ya mchakato wa uinjilishaji jimbo kuu la Songea. Utetezi wa kazi hii ulishuhudiwa na vigogo wa shirika la Wabenediktini kutoka ndani na nje ya Roma, bila kuisahau familia ya Mungu kutoka nchini Tanzania. Kwa hakika Mheshimiwa sana Abate mstaafu Alkwini Maurus Nyirenda amekuwa ni mfano bora wa kuigwa kwa wanafunzi wanaoendelea kujitaabisha katika masomo ili siku moja waweze kuibuka kidedea kutetea kazi zao, tayari kujisadaka kwa ajili ya maisha na utume wa kanisa ndani na nje ya Tanzania. Baba Nyirenda alibahatika kuwa na karama na mapaji mbalimbali katika maisha yake. Alipewa kipaji cha akili ambacho alikitumia sana kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania. Alibahatika kuzifahamu lugha za kimataifa kwa ufasaha kabisa. Alipokuwa akizungumza Umombo, watu walishika tama. Alipogeuza kibao na kutamba kwa lugha ya Kifaransa, utadhani alizaliwa mjini Paris nchini Ufaransa. Kwake lugha ya Kijerumani ilikuwa ni sawa na maji kwa gilasi. Alipiga michapo hadi Wajerumani wakasimama dede. Kilatini ilikuwa ni lugha ya majigambo kwa wasomi wenzake, lakini kwa akina Yahe pango pakapotia mchuzi alimung'unya Kiswahili barabara. Alipenda sana ustawi na maendeleo ya vijana wengi, akawahamasisha kujiunga na miito mbalimbali. Alikuwa ni mwandishi aliyebobea. Kwa bahati mbaya, baadhi ya vitabu vyake alivyokuwa na kusudia kuviandika ameondoka navyo. Ama kwa hakika mwanadamu hapa duniani ni mpita njia. Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania amesema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania lilifurahia kusikia kwamba Abate mstaafu Alkwini Nyirenda alikuwa anarejea nchini Tanzania baada ya kuhitimisha utume wake wa kimisionari nje ya nchi.
Maaskofu walikuwa na matumaini makubwa kwamba kanisa la Tanzania lingeweza kufaidika sana kwa karama na mapaji alikuwa amekirimiwa Abate Nyirenda katika maisha na utume wake kwa nafasi mbalimbali ndani ya baraza. Lakini mipango ya mwanadamu si mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo amependa kumuita mtumishi wake ili akapumzike kwa amani. Ni matumaini ya Askofu Mkuu Nyaisonga kwamba Mwenyezi Mungu atakumbuka mema aliyotenda Abate Nyirenda katika maisha na utume wake na hivyo kumstahilisha maisha na uzima wa milele miongoni mwa wateule wake. Abate mstaafu Alkwin Nyirenda alirejea nchini Tanzania akitokea nchini Korea ya Kusini tarehe 2 Machi 2020. Tarehe 18 Machi 2020 akafunga safari na kuelekea Mbeya kwenye nyumba ya shirika Domus Religiosa iliyoanzishwa kunako mwaka 1993. Tarehe 20 Machi 2020 alianza kujisikia vibaya na hatimaye akapatiwa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Mbeya na kupata nafuu. Tarehe 31 Machi 2020 akaondoka kuelekea Songea na kufika Abasia ya Hanga tarehe mosi Aprili 2020. Alifurahia kurejea nyumbani na alikuwa amejipangia kuanza mafungo ya binafsi kabla ya kuendelea na majukumu mengine ambayo angepangiwa na wakuu wa shirika. Tarehe 2 Aprili 2020 hali yake ilibadilika na kuanza kudhoofu tena, akapelekwa kwenye hospitali ya Mtakatifu Yosefu Peramiho, jimbo kuu la Songea. Alikuwa na joto kali sana na baada ya kupimwa akagundulika kwamba kiwango cha sukari kilikuwa juu sana, hali iliyopelekea kuwa na shinikizo la damu. Tarehe 4 Aprili 2020 majira ya asubuhi, abate mstaafu Alkwin Maurus Nyirenda akaondoka hivi hivi bila kuaga. Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo sasa amstahilishe kuyaona wazi wazi mafumbo aliyokuwa anaadhimisha na kuyashuhudia katika maisha na utume wake. Tutaendelea kumkumbuka kwa wema, upole na ucheshi wake. Wengi wetu tutaendelea kumkumbuka kwa wema, upole na ucheshi wake. Aliwahi kuandika kwenye tafakari ya Jumapili ya 5 ya kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2020 kwamba yametimia, na kwa umombo akasema the end. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ufuatao ni ushauri kwa wasomi kutoka kwa abate mstaafu Alkwin Maurus Nyirenda OSB.
Una kazi ya kuripoti tu breaking news gani una mapata, tunabaki sisi wasikilizaji mioyo juu juu tu, mwisho wa dunia mwaka huu, mwaka mwisho wa dunia. Wakati wewe ungeweza kuweka kitu positive, wasiishie tu kutoa ujumbe ambao kila mmoja anaujua, bali kuufufusha, kufanya kitu kipya ambacho ni chanya kinacholeta matumaini kwa watu.
Na hizi breaking news na fake news.
Hii sasa zinaingia sasa kwenye mitandao ya siku hizi ambayo kila mmoja ni kama mwanahabari. Kwenye Twitter mmoja anatangazisha habari zake, kwenye Facebook anatoa taarifa zake. Sasa hizi habari zinaweza kuwa fake, bora tu kwa ajili tu ya interest yake, na hivi anaweza kuletesha hasara kwake yeye mwenyewe baadaye, au kuvunjisha heshima kwa wengine na kuliangamiza taifa.
Nimesikia mchango mwingi sana hapa wa ushirika wetu, na ushirika huu kwa kweli umekuwa na uzito sana. Mimi mwanashirika tangu nilipokuja hapa 2003 mpaka sasa, lakini kabla yake nilipokuwa nasoma mwaka 1990, 91 mpaka 93 nilikuwa hapa pamoja na vijana walipokuwa seminari wadogo hao. Na kabla yake kulikuwa na ushirika huu na kulikuwa na mambo mengi sana ndani ya ushirika huu, na jina letu wa Tanzania halikuwa nzuri sana, lakini kwa miaka hii niliyokuwepo ya karibuni tumekuwa na jina zuri sana hapa, yaani jina kwamba hakuna makwazo. Kabla kulikuwa na makwazo, na hii ni sifa kwetu, lakini hii sifa inakuja kutokana na tunavyoshirikiana vizuri zaidi sasa. Kwa hiyo ningependa niwapongeze ushirika huu jinsi sasa hivi tunavyoshirikiana, tuna jina zuri hapa Roma na hata huko nyumbani. Tuendelee na umoja huu na ushirikiano huu, kama walivyosema wengine hapa kwamba ushirikiano huu tuudumishe zaidi kwa kurekebisha baadhi ya mambo ambayo ni kasoro. Jumuiya hii inatulea licha ya masomo ninayopata darasani. Nakumbuka seminari ndogo hata seminari kubwa, wale ambao kwenye jumuiya kule kwenye seminari au kwenye malezi ya sekondari kule kulikuwa na matatizo, lakini bahati nzuri wamejipenyeza mpaka wampata upadre. Unaona yale matatizo yanaendelea, kumbe walimu walikuwa na haki kutugombeza, na wale waliokuwa na uwezo wa kuongoza wengine, na wale waliokuwa na ile tabia unaiona inajitokeza hata huku. Sasa hapa ni mahali pengine pa malezi, Yale yaliyokuwa yanagombezwa gombezwa kule ni mahali pazuri pa kujirekebisha. Kwa sasa unayarekebisha kwa uhuru wako wote. Kwa hiyo unapochaguliwa hapo uongozi, pengine namna nyingine vile vile ya kurekebisha, pengine ulikuwa na kasoro kasoro za kupenda penda sana vifedha fedha. Sasa unapokuchagua hapa ndio macho yote yanakuangalia wewe, unaweza kujirekebisha. Shukrani zangu za dhati kwa ninyi nyote ambao mmeniombea wakati nipo kwa mgonjwa. Nilikuwa nilipata operation, na siku hiyo ya operation aliyefika kuniangalia ni huyo aliyeshika size hapa, mic hapa, kwa operation ya mguu tu, lakini unanisumbua bado. Lakini mliandika kwenye taarifa zenu kwamba tumuombee baba huko. Asante sana, washukuruni, hali inakwenda vizuri. Sasa kwa wenzetu wanaotuacha, niliwahi kutoa mfano mmoja. Ndugu zetu huku mnakokwenda mmepata wosia mzuri tu hapa, mkafanye kile, mkatoe huduma mlichojifunza hapa, mkakitumia huko nyumbani vizuri sana kama ulivyoandikiwa. Lakini hatari moja ni kwamba unatoka hapa na mategemeo tayari ya kuwa kitu fulani huko nyumbani. Wengine tayari pengine kuwa wamama wakuu na sijui, au kuwa mlezi mahali fulani, na mafaza ndio siku hizi tuna kwenda kuitwa prof, kufundisha kwenye ma university huko na nini, mkishajipangia pengine, lakini kumbe kufika hapa ulitumwa. Wewe hapo ulitumwa na shirika ama ulitumwa na askofu. Matumaini yako haya yanaweza yakakubaadaye yakakufanya uende upate kichaa kwa sababu pengine yasitekeleke. Nitoa mfano mmoja zamani kwamba pengine wengine wataukumbuka, kulikuwa na msitu wa miti mizuri sana ya kutengeneza mbao mbalimbali. Sasa miti ikapata bahati ya kuzungumzana yenyewe kwa yenyewe, na mti mmoja sijui mgwina ama aina gani, akasema, mimi bwana, kama katika maisha nitakuja nilivyo hivi nikatwe, nilitamani sana sana nitengenezwe makasha mazuri sana ya kuweka ndani ya nyumba labda ya rais, kusudi watu wote wafike washangae, kutengeneza hao madirisha mazuri watu washangae. Hii ndio ndoto za mimi. Na kweli ilikuwa imestawi kweli miti hiyo nzuri. Aina nyingine ya mti ukasema, mimi hapana, mimi kama nikikatwa hapa afu nitengenezwe meli ya fahari, makrochera haya hiyo inatamba kwenye ziwa Victoria ama Indian Ocean, kusafirisha wasafiri mbalimbali. Hiyo ndio fahari yangu mimi. Fika mwingine, mti mwingine ukasema, mimi hapana, mimi bwana meli na nini, hata mimi kama nitakatwa na nitengenezwe boriti nzuri labda za kuweka katika restaurant, au nitengenezwe tuseme maboriti mazuri tu yanayong'arisha nyumba. Basi haya zilikuwa ndoto zao. Inawezekana zikawa ndio ndoto za sisi. Sasa ikatokea mara moja jamaa mmoja alikuwa na shida zake ndogo ndogo, akafika pale, sasa natafuta hapa mti mmoja nikatengeneze makasha ya kulishia nguruwe huko. Akakata ule mti uliotaka kutengeneza makasha mazuri hapo. Akaenda kutengeneza makasha fulani fulani ya kulishia nguruwe, akaweka huko, kulishia lishia ng'ombe. Mwisho ndio kaishia hapo, mti ule uliotaka kuwa kasha nzuri la kifalme. Mwisho ndoto zimekwenda. Unaweza na wewe ukashughulikia vipi? Fika nyumbani unataka kuwa profesa au VG au askofu au mama mkuu, unapoingia tu pale, sister samahani tu, tulikuwa tunakusubiri tu jikoni kwa kuna mtu akusaidia. Unaanza kusema hii misallocation of many power. Nilikutuma, sasa karibu shughulika hapa bustani ama wapi. Kadhalika we mwenzangu na udokta wako ulitegemea sasa upeleke ukafundishe wapi, sijui university fulani, unaambiwa samahani brother, samahani father, kuna shida kwenye parokia moja kijijini kwambako hakuna hata internet, kasaidie kwa kazi. Ndio ilivyomtokea mwenzangu. Kadhalika akaenda tena mwingine pale seremala moja, akasema nahitaji kutengeneza mtumbwi. Akakata mti mmoja ambao ulitaka utengenezwe meli ya nzuri. Akaenda kutengeneza ka tumbao fulani tu, hata kuranda sawa sawa, kutengeneza kamtumbwi fulani kakuvulia samaki mziwa Victoria, kakuvulia sangara. Ndoto zimeisha hapo. Akafika mwingine akataka, akakata mti uliotegemea kuwa ni boriti safi, akakaa sema nataka kwa ajili ya kujengea choo. Mwisho magogo akaiweka paka pale. Ndio ndoto zimekufa hapo. Ndugu yangu, utakuja kuwa frustrated kujisikia sasa wewe ni gogo la kujengea choo.
Wewe ni kangarawa fulani tu anakutumia jamaa mwenzangu mkelewe mmoja kwa ajili ya kuvulia samaki. Lakini ukiweka yote mbele ya Mungu kwa utii wote, utashangaa maajabu hapo. Pengine huko kulikopelekwa maajabu nayapata, na mimi nimewahi kuyashuhudia katika maisha yangu maajabu niliyoyapata kwa kujiweka mtii kwa wakubwa. Ikatokea mara moja mama moja na mume wake, mama mjamzito, katika tembea tembea yake, kwa sababu alikuwa mjamzito, akaingia kwenye nyumba moja. Katika nyumba hiyo alitaka kuzaa mtoto wake, saa zake zilifika, wakachukua lile kasha la nguruwe lile la ng'ombe lile, wakamlaza mtoto wao. Kumbe alikuwa Yesu. Unaona sasa lile kasha lile alilotaka lile la fahari, kumbe limekuja kwa kasha la ng'ombe na limemlaza Yesu. Unaona? Huyu alipokuwa baadaye katika kutembea tembea kwake ufukoni, akaiona lile ngarawa ile ambayo alitaka iwe meli safi, akaichukua ile ngarawa Yesu akakaa na kuhubiri. Unaona sasa, kwa sababu mapenzi ya Mungu. Na baadaye walipotamani gogo fulani la kumsulubisha Yesu, wakachukua ile magogo ya chooni yale wakamsulubisha Yesu. Weka mambo yako chini ya Mungu, usijipangie mambo, utakuja kupata hasara. Mimi mguu ninaoumwa huu nilipata accident tarehe 31 mwezi wa 7, niko form 6 mwaka 77 kwenye mpira. Niko form 6 tunafanya mitihani mwezi wa 11. Nilibembelezwa sana nenda kwenye mpira. Sema mimi haiwezekani, nipo kwenye mitihani, tunajiandaa mitihani. Sasa tafadhali tusaidie uokoe timu. Kaenda bwana. Cheza shule yetu na timu fulani ya Mbinga. Sasa nikavunjwa mguu huko kwenye goti. Sasa baada ya kuvunjwa mguu, wenzangu wote baadaye tumaliza mtihani form 6. Bahati nzuri nimeweza kufaulu. 78 Januari wenzangu wote wakaenda JKT. Mimi ikabidi nibaki nyumbani. Mpaka mwezi wa 7 nikaenda, lakini awamu sasa ya wafanyakazi, yani walimu, na nikasema mimi ni mwalimu, nikaenda wapi Oljoro. Mwezi wa 10 ikawa vita na Idi Amini. Wenzangu wote waliswagwa na wote walikufa. Wanajeshi wenzangu sio tayari wanajeshi walienda. Mimi nilikuwa bado kuruti. Unaona mapenzi ya Mungu hayo. Baadaye tunakwenda sisi operation mazoezi, ni kulinda linda tu kidogo msomo huko na nini. Ndio maana kijua kidogo na Kikuria. Kwenda Buhemba huko. Haikunipata ile vita. Kwa sababu gani? Niliingia kwenye awamu ya walimu na nisemi ni mwalimu. Kumbe ni ex form 6 tu wa mwaka jana. Tena zaidi katika mpira huo, tulivunjika miguu wawili, tulivunjwa vibaya sana. Na mwenzangu naye ni father. Mara moja akaenda kupata operation na kuwekewa vyuma. Kisha ikabidi waweke pia upi na akakaa nayo miezi 6. Baadaye mguu umeshindwa kunyoka mpaka leo ni kilema. Mimi nimekaa nao, nimevumilia na nimekwenda baadaye hata kilomita 100 huko kilomita 800 huko Ufaransa na Spain kwa Compostela. Narudi huko ndio mguu unaleta matatizo. Nimefanyia operation na kuwekewa vyuma na nafanya mazoezi na natembea vizuri. Unaona mambo yanavyokwenda. Ukijipangia mambo hayatakwenda. Lakini ukisubiri mapenzi ya Mungu yanaweza kwenda vizuri. Ni experience niliyopata katika maisha. Experience nyingine ndogo tena kidogo zaidi, wote tuliomaliza form 6 tukienda jeshini kule tunaambiwa wapi kwa kwenda kusoma baadaye tukiwa jeshini. Mimi nikaambiwa kwenda chuo kikuu Dar es Salaam. Narudi utawani naambiwa au naingia unovisi au ukienda nenda moja kwa moja. Mimi nikasema basi naingia utawani. Kule namaliza tu novitiate naambiwa unaenda kusoma ng'ambo. Sasa mimi ni ningeondoka basi ingekuwa mwisho. Sasa jiweke chini ya wakubwa. Utashangaa badala ya kuwa kile unachotaka wewe, utashangaa unakuwa gogo la chooni na utabaki huko, utabaki kuwa kangarawa tu na utabaki kuwa kakasha kakulishia nguruwe. Hakuna atakaye kuja kukomboa. Nadhani nimejieleza vizuri.